This is sad, guys. Kiernan Forbes. Just like that, bruh.
Hizi ni taarifa mbaya sana kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika, kwa kifo cha msanii mkubwa maarufu sana upande wa Afrika, lakini pia kwa upande wa Tanzania wengi tunamfahamu kwa sababu amefanya kazi na msanii Diamond Platnumz maarufu kama AKA, lakini jina lake anaitwa Kiernan Forbes. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 1988. Sasa amefariki leo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ni msanii mkubwa sana South Africa. Chanzo cha kifo chake amepigwa risasi. Sasa hizi taarifa nimezisikia mapema zaidi, lakini nilikuwa nangoja baadhi ya mitandao mikubwa iweze kuthibitisha kuhusiana na hii. Sasa mtandao wa Times Live pamoja na IOL imeripoti rapa maarufu nchini humo ambaye tunamfahamu kwa jina la AKA, lakini jina lake kabisa ni Kiernan Forbes ambaye amefariki kwa kupigwa risasi katika jiji la Durban alikokuwa amekwenda kikazi. Sasa taarifa hizi kuhusiana na kifo chake, kuna baadhi ya watu maarufu sana South Africa akiwemo DJ Black Coffee ameweza kuthibitisha, mtangazaji wa TBO Tachi na rapa Too Freshless, bila kutoa maelezo zaidi, wameonyesha kuwa na majonzi makubwa kupitia kurasa zao za Twitter. Lakini pia msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania tunamfahamu wote, alishafanya kazi na AKA, huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Joh Makini, ambaye ameposti picha akiwa yeye na Joh Makini na akiwa ameandika another sad news, this world is no longer safe place, rest in peace Kiernan Forbes, kwamba duniani sio sehemu ambayo ni salama kabisa kutokana na chanzo cha kifo chake AKA. Sa kifo cha AKA kimeleta utata mkubwa sana kwa sababu alitakiwa kwenda kufanya onyesho katika klabu ya Yugo ambayo inapatikana Durban. Sasa alitarajiwa kufanya onyesho ambalo ilikuwa ni asherekee siku yake ya kuzaliwa, na taarifa ambazo tumezipata mpaka muda huu, tukio hilo limeweza kufutwa. Rapa huyo amewahi kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz na nyimbo ambayo alifanya na Diamond Platnumz inaitwa Make Me Sing ambayo iliachiwa mwaka 2016. Awali pia nimekuambia kwamba msanii Joh Makini ameweza kumposti rapa AKA kwa sababu alishafanya kazi ya pamoja inaitwa Don't Bother. Hizo ndio taarifa za awali ambazo tumeweza kuzipata na rapa AKA kipindi ambacho anauawa, rafiki yake pia wa AKA pia ameweza kupoteza maisha, na taarifa nyingi ambazo zinaenea kutoka kwenye video mbalimbali zinazungumza kwamba AKA 5 times, kwamba amepigwa risasi 5. Kwa hivyo taarifa zaidi ambazo tutazipata tutakusogezea hapa hapa kupitia Bingo Online TZ. Hii ni taarifa mbaya sana. Mimi King be the one and only, the best of the best. Nawapa pole mashabiki wote wa AKA, lakini pia nawapa pole watu wote pamoja na familia ya AKA kumpoteza mpendwa wao ambaye amefariki kwa kupigwa risasi usiku huu ambao nazungumza na wewe.